Mume wangu,
Naam.
mbona umeniacha mwenyewe ndani? Mimi naogopa kukaa mwenyewe. Vipi kama Kapele akija akaniiba?
Usijali mke wangu, mimi nipo na nitakuwa mlinzi wako daima.
Shikamoo baba.
Marahaba. Mbona umwamkii mamako?
Shikamoo.
Marahaba.
Sema shida yako.
Anakuita maana ni siku ya tatu leo haujarudi nyumbani. Hali ya kuwa ni zamu ya mama yangu.
We mtoto, hebu kuwa na adabu. Mambo ya zamu ya babako na mamako yanakuhusu nini? Au wewe ndio umeolewa?
Hakika jiko letu mafiga, aha, yamebaki mawe, ni mwanao mdhaifu, si unaniona.
Tete, embu ondoka.
Yaliyopita si ndwele, baba na mama yangu, ninaomba sana.
Binti yangu bado kuolewa, na hata akiwa tayari hawezi kuolewa na huyo mdogo wako barobaro. Nende mkatafute sehemu nyingine mkatoe posa, na sio hapa.
Mama Mazonge, kwani shida ni nini ndugu yangu? Watoto wameshapendana, tungewacha waoane ili wapate baraka za maisha yao. Unajua vizuri watoto wa siku hizi, sije ukasikia kesho kesho kutwa wametiana mimba za mtaani kabla ya ndoa. Huoni kama itakuwa ni aibu katika familia?
Nimeongea Kiswahili, nadhani umenielewa. Na hata mtoto wangu akibeba mimba nje ya ndoa nitalea, maana hamna cha ajabu. Mimi mwenyewe nilizaa nje ya ndoa, na kama hicho ndio kilichokuleta, sina muda tena kuendelea kuongea na wewe.
Sawa, asante.
Nginja nginja ile inapita, mapenzi yataniua, bora nitafute pesa niache jishaua. Ah, mambo mengine tumwachie tu Jux. Ah, dadake hii hapa iwe tano kwanza.
Kaka, mbona upo hivyo? Umepatwa na nini? Mbona sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa umekunywa pombe?
Kwani wewe unavyoona mimi nimelewa hapa? Hmm? Nakuuliza wewe unavyoona mimi hapa nimelewa? Mimi sijalewa. Niko timamu. Niko skangaga. Check. Umeona? Fresh kabisa. Wewe sema tu shida yako. Nakusikiliza.
Kwa leo siwezi kuzungumza na wewe kitu chochote. Nitakuja kesho ukiwa mzima, tutazungumza vizuri.
Sasa kwa hiyo mimi sio mzima, si ndio? Nakuuliza wewe, mimi sio mzima? Nimekufa au? Sema bora ningekuwa nimekufa. Maana sio kwa mateso haya nayopata. Mimi wa kuteswa na mapenzi. Kweli dunia kubwa. Yaani dunia kubwa kama kichwa changu hiki. Mapenzi yataniua. Ah, hey.
Kiufupi amekataa katukatu wewe kumuoa mtoto wake.
Kwa nini hataki mimi nimuoe mwanae?
Fabi, nadhani atakuwa na sababu zake binafsi na hupaswi kujua hilo. Kikubwa ni kwamba amekataa. Ni wewe kutafuta mwanamke mwingine na uoe. Nilikwambia tokea mwanzoni, lakini hukutaka kunisikiliza mdogo wangu, na nilijua hili litatokea.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi.
Nakuja.
Wewe naye vipi nyumbani kwangu? Eh? Umeanza lini mazoea ya kukaa ndani kwangu?
Ah, shemeji, ulivyoondoka mimi nilikuja kuishi humu.
Ah, nilijua tu. Yaani nikiondoka tu lazima aranduke, nilijua. Kwa hiyo nyumba yangu sasa hivi mmeifanya kibonzo, si ndio?
Shemeji, mbona umerudi haraka hivyo?
Eh. Yaani nyumbani kwangu, inzu yanje, unanipangia muda wa kurudi kwenye nyumba yangu. Na akili wewe? Yaani kwenye nyumba yangu unanipangia muda wa kurudi. Yuko wapi huyo mwenzi?
Ametoka mara moja shemeji.
Ametoka, tutamalizana, atanikuta ndani.
Ah, nipate nini? Wewe nakueleza siku zote. Narudia nikisema heshima ifuate mkondo wake. Mimi ndio mwanaume naopaswa kupanga kila kitu, sio kupangiwa.
Heshima gani unayoitaka wakati ulishaipoteza wewe mwenyewe tangu zamani? Kuna wakati najuta sana, kwa nini nilikubali kuolewa na wewe nikiwa na umri mdogo? Wewe ni mwanaume gani ambaye haujui hata thamani ya ndoa wala usiyejua thamani ya familia bora?
Mama, nayachukia sana ya maisha, maana hakuna hata jambo jema ninalojifunza kutoka kwenu.
Yaliyopita si ndwele, baba na mama yangu, minaomba Sana mnisamehe yale yale.
Mwanangu, usiseme hivyo. Maneno yako yananiumiza sana, maana napata maumivu moyoni ambayo hata sijui na yake itakuwa nini mwanangu.
We midabangulo, we midabangulo, midabangulo, oh mama. Watu wote, watu wote machizo wangu. Maisha yanakwenda yanakuja. Mabata madogo madogo yanaogelea katika shamba zuri la bustani.
Kapela,
Ah, Sara wangu mimi. Ah. Ah.
Kapela, umefikia hatua hiyo? Kwa nini umeingia katika mfumo wa haya maisha?
Kipi usichokijua Sara? Wewe ndo chanzo cha maisha haya. Ukaamua kuniacha na kwenda kuolewa na mshenga wangu, hali ya kuwa wewe Sara ndo ulikuwa unanihimiza mimi every day kwamba lete posa nyumbani kwetu. Mi nikaamua sasa, mi ndo kidume, nikaleta hela nikampa jamaa kaja kunisaliti.
Unanipa lawama za bure. Hakuna kitu ninachokielewa.
Nini usichokijua wewe? Kipi ambacho ukijui? Kwa nini ukaamua kwenda kuolewa na mtu ambaye hujaagana naye kuolewa? Unaupiga danadana moyo wangu, umeenda kuuchezea kwenye transformer muda wote. Dunia, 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 mimi sipo tena.
Kwa hiyo hutaki kunijibu, si ndio? Eh?
Nikujibu, si nishakujibu au nikujibu nini tena?
Umenijibu nini nikusikilize?
Sasa mke wangu nataka nikujibu jibu gani? Kwa sababu jibu ambalo nimekujibu ndani ndo nitakalo kujibu hapa.
Kwa hiyo wewe umeniona mimi ni kirandage, nimeenda huko nimejibaraguza, nimeranduka, nimepata hela ya simu, nimekununulia. Wewe ukaniona hiki ni kifufuguru hakina akili. Simu nimekupa wewe umeuza. Eh?
Mke wangu, ile simu ilikuwa ni mbovu. Sasa kukaa ndani na vitu vibovu nikaona vitatulipukia. Kwa hiyo nikaiuza ile simu.
Kwa hiyo siku hizi vibovu vinauzwa, si ndio? Wewe mbona ni mbovu hatujakuuza?
Nani mbovu?
Au unaona kwa vile tu nakuvumilia na acha kuongea kitandani ni dakika mbili unaanza kugogoleka kama vile una kifafa. Unafikiri siongei ni kwamba wewe ni mzima?
Mke wangu ogopa majirani basi na wewe.
Majirani acha wasikie. Eh? Sasa hilo ni la kwanza. La pili, unanichukulia vibonzo wenzio huko unawaleta ndani. Eh? Saizi ndani kuna nuka mkojo. Sasa sijui utaniambia ni wewe au ni wenzio. Umeanza lini hiyo tabia?
Mke wangu yule ni rafiki yangu. Alafu alikuwa anasema pa kulala, kwa hiyo nikaona ni mstiri ndani. Kwani shida iko wapi?
Kwa siku hizi mishika samahani. Washikaji zako wakikosa pa kulala unakuja kusweka ndani. Wewe umenisahau?
Yaani kukusahau kivipi mke wangu?
Ah, umenisahau?
Sijakusahau au wewe unasema nimekusahau kivipi?
Mimi ni mgumu, umesahau? Kwa wewe unaona hapo hamna shida, unanikusanyia watu huko walioshindikana, unakuja kuniwekea ndani.
Wewe umejuaje kama ameshindikana yule jamaa?
Ah. Kwa sasa hivi unajeuri uongo? Eh?
Sio jeuri, sina
Sasa hivi unajeuri?
jeuri mke wangu.
Eh? Sasa hivi unajeuri.
Mwashinge!
Sasa hivi unajeuri.
Mwashinge!
Takuua wewe.
Mwashinge!
Tulia, tulia.
Mwashinge!
Kwa simu umeuza.
Jamani, shemeji, mbona mmepigana?
Simu umeuza.
Akanisalimia
Shemeji.
Nini kinataka?
kaka.
Yaani kimeuza simu. Yaani mimi nimeranduka huko nimekipa simu, simu kimeuza, eh? Kwanza na wewe usiniulize, nenda kamalizie kuoga, chukua visani vyako, kula mbata. Nikikukuta na wewe nakuchanganya humo humo.
Ah, shemeji, kumbe ugomvi wa mapenzi. Ah, huu mimi siingilii huu.
Zaidi leo na kingoa meno.
Mke wangu, hivi ulienda nyumbani au ulienda jeshini?
Haya, inuka.
Ah, jamani, kumbe ugomvi wa mapenzi huo kaka.
Twende unionyeshe kwa uliyeuza. Inuka haraka.
Jamani,
Twende. Hapo ya tena wewe.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi.